Nataka tusikizane tu kwa muda mfupi ambao Mungu ataenda kunipatia kunena nanyi, na ninajua Mungu ataenda kuwa pamoja upande wetu. Niliongea na mchungaji wangu Pastor Jackson Wainaina na akaniambia niwasalimie sana kanisa la Kitale. Bwana Yesu asifiwe. Ninahudumu pale na Overcomers Ministries na chini ya bishop wetu Watheri ako Nairobi, lakini niko chini ya Reverend Joe Maina. Nimerudi. Bwana Yesu asifiwe. I love you so much, Dad. Anaitwa Jackson Wainaina na ninampenda sana, ni baba yangu na ninasikia kunyenyekea sana wakati tunahudumu pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niongee juu ya Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kufanya. Sitaki kusema ataenda. Sitaki kusema ata ama ali. Nataka kusema ya kwamba Mungu anaenda kwa sababu anaanza kufanya hiyo jambo jipya saa hii. That God is going to do something new in our own lives starting now. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi sana na mahubiri ya asubuhi. Yakana kwamba hata kama kuna watu, na nikajua ya kwamba hata kama umeokoka na umesimama namna gani, ni lazima kuwe na adui ambaye anakutafuta. Ni lazima kuwe na mtu ambaye akutafutie mema. Ni lazima kuwe na adui ambaye anakufuatilia. Lakini tuliambiwa ya kwamba asubuhi atatuona, atatupata. Bwana Yesu asifiwe sana. So today ninataka nipeane ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ya kwamba Bwana anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao nimesikia ujumbe, nilisikia ujumbe, niliona ujumbe, niliangalia ujumbe ambao tulihubiriwa na baba yetu ya kwamba Mungu atabadilisha kalenda ya maisha yetu, na nikakubali huo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba Mungu huu mwaka wa 2026 Mungu anaenda kubadilisha kalenda yangu. Bwana Yesu asifiwe. Vile nilivyo saa hizi ndivyo mtakaponiona kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua kama Mungu atabadilisha kalenda yangu, and I know God is gonna do something new today, nitaenda mbali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hivi, nataka niende tu kwa haraka, utanifuata kwa haraka. Mimi ni mtu wa kuongea kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuambatane sisi sote, na ninajua sote Mungu atakuwa upande wetu. Ningependa tusome katika Isaya, hiyo ndio ninaanza, ndio ninaweka kichwa cha ujumbe wangu, Isaya 43 kuanzia mstari wa 19. Sijui kama tumewekewa pale. Media niwekee Isaya 43 from verse 19. Tutasoma 19 ama tuanzie 18? Wacha tuanzie 18. Tuanzie 18 mahali tunajua vizuri sana, kwa sababu Mungu ataenda kufanya kitu ambacho kitatufanya tukae na ushuhuda chini ya ndimi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Labda tumeshuhudia kushindwa sana, tumekaa katika hali ambayo ni ya kutatanisha, tumekaa katika hali ambayo hata watu yani ya kuzoeleka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kaa maisha watu wanajua tu huyu ni yule mama Mesh tu. Praise the name of God. Wakikuangalia tu wanajua huyu ni yule mama Mesh wa kuombaomba. Huyu ni yule Zipora tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho kinanifurahisha kinaitwa neno la Bwana. Kwa sababu ukisoma Biblia na uwe na imani katika neno ambayo iko katika Biblia, Mungu anafanya utofauti ndani ya maisha yako. Praise the name of God. Tunasoma kuanzia mstari wa 18 na inasema ya kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Twende 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyamapori wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika hapo tu. Praise the name of God.
Ya kwamba Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yangu, na kwa mambo ambayo atakayoyafanya yatanifanya nisahau yale yote ambayo yalikuwa yamenifinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Yote ambayo yalionekana ni kitu cha kawaida kwangu, kiwango ambacho watu waliona ni kawaida kwangu, Bwana Yesu anaenda kunigeuzia maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni nafasi tu ya kuelezea hiyo ujumbe wangu, na ninajua Mungu ataenda kukufikia. Kwa hivyo andaa moyo wako wakati unapoingia katika neno la Bwana, na ninajua Mungu ataenda kufikia mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho ninajua Mungu huwa atumani neno bure, na ukilishika kwa imani linatendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishika kila neno kwa imani itatendeka. Hata kama ni mimi ninaliongea, ninajua kwangu nikilishika litatendeka. Praise the name of God. Na ninajua ya kwamba kitambo nitoke Kitale, kuna jambo jipya litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua na ninakuombea wewe ambao umeketi pale, kuna jambo jipya ambalo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ningelikuwa wewe ningeinua mkono tu niambie Mungu, wacha leo iwe siku yangu ya kutendewa jambo jipya. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaenda kufanya kitu. Tunasoma katika kitabu cha Hagai, Hagai 2. Tunaenda katika kitabu cha Hagai 2 na Mungu ataenda kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hagai 2 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka tusome polepole tu kwa sababu ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ni tamu. Maneno ambayo tunayasikia hapa ni maneno matamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa kwanza inasema, katika mwezi wa saba siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema. Hebu sema kusema. Sema. Sema tena kusema. Kusema. Ili ni neno ambalo lilimjia mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Hagai. Pili inasema katika mwezi wa saba, pili, mstari wa pili, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli mtawala wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na hao watu waliokuwa wamebaki ukisema. Twende tatu tuone anasema nini. Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Hebu sema utukufu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sema utukufu wa kwanza. Anauliza, ni neno la Mungu ambalo linauliza, ni nani aliyebaki katika nyumba hii? Ni nani ambaye amebaki katika nyumba ya Masaba ambaye anaweza shuhudia utukufu wa kwanza wa nyumba hii? Praise the name of God. Ni nani wa kwenu ambaye amebakia, ambaye anaweza shuhudia na kujua utukufu wa kwanza wa familia yako, wa maisha yako, ya mambo ambayo umekuwa ukipitia? Praise the name of God. Anauliza ni nani miongoni mwenu amebaki, nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya macho yenu sio kama si kitu, kwa sababu unaonekana ni ule utukufu wa kwanza. Ukiniangalia, je, ile nyumba si kama si kitu? Mwenzako akikuangalia, akikuona, anakuona wewe si kama si kitu. Praise the name of God. Wakati unaniona, wakati unaangalia mwenzako, unamuona aje? Bwana Yesu asifiwe. Si ungeukie mwenzako muulize unanionaje? Unashuhudia aje katika maisha yangu? Ebu, I want you to tap your chest like this.
Muulize, unaona aje katika utukufu ambao niko nao? Wewe ambao umebakia Masaba, unaonaje katika utukufu ambao niko nao? Si unaona si kitu? Praise the name of God. Macho haya ya nyama hayaoni mbali. Haya macho tunayo saa hii hayaoni mbali. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu huwezi ona kesho. Ndio maana hao watu waliambiwa wanaona utukufu huu na wanaona ni kama si kitu. Praise the name of God. Tumekaa katika maisha ambayo ya kawaida, watu wakituona wanaona kama si kitu. Watu wakiangalia wanaona kama si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia kuguswa sana na ujumbe wa kubadilishiwa kalenda. Na nikasema mimi nitajiingiza kwa Masaba. And I know my calendar is gonna change. Praise the name of God. Wakati Mungu anafanya jambo jipya, sitaachwa nyuma wakati kalenda yangu inabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nimekaa maisha ya kawaida, watu wanakaa wanaona kama si kitu, nyumba yangu inaonekana si kitu, ugonjwa ambao niliugua kitambo. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wagonjwa na ile ugonjwa inapewa jina yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ile ugonjwa ya fulani imekuja, ile ugonjwa ya fulani imemrudia. Yaani imekuwa ya kawaida mpaka ikawa yako. Ikawa jina, ikabandikwa jina yako because imekuwa yako sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuletee neno kwako leo ya kwamba utukufu wa huo ugonjwa hutaishi kuwa the same. God is going to change your situation today. God is going to change your situation today. Na Mungu ataenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 4 tuone inasema nini. Inasema hivi. Anaendelea kuongea. Lakini sasa uwe jasiri. Nataka kuongea na mwana Masaba. Nataka kumwambia hawe jasiri. Hata kama bado kalenda haijabadilishwa, kuwa jasiri. Hata kama jambo halijatendeka, kuwa jasiri. Wewe mtu wa Mungu, nataka uwe hodari kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kutenda. Haleluya. Inasema, He Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe jasiri. E Yoshua mwana wa Yosadaki, kuhani mkuu, nanyi iweni jasiri. Hebu sema jasiri. Enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Praise the name of God. Nataka nikuhakikishie ya kwamba our God is with us. Hatutembei sisi peke yetu. We will never go away from his presence. We will remain in his presence until we receive our miracles. Praise the name of God. Tutaenda kukaa katika utukufu wake mpaka tupokee jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa natoka Kitale, niliita rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia rafiki yangu, imefika wakati nikuache. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ilikuwa ni uchungu, lakini nimwambia neno ambalo Mungu aliweka ndani yangu. Nikamwambia, ninasikia harufu ya Mungu. Sema harufu. Harufu. Praise the name of God. And our God smells good. Bwana Yesu asifiwe. Marashi ya Mungu haifanani na marashi ya wanadamu. Tunaweza unganisha viungo vingi, tunaweza weka flavors nyingi, lakini si kama ya Mungu. Wakati Mungu anasema nitatembea kwako, atatembea na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasema nitakanyaga kwako na kubadilisha mambo, atatembea na kubadilisha mambo. Kwa hivyo siku ya leo nataka uwe na imani ya kwamba God is going to do something good in your life. If only you believe. This word is for those who are going to believe. Praise the name of God. Wale ambao watakuwa na imani wataenda kupokea jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watakuwa na imani kwa Yesu, wale ambao watainua mkono waseme, "Yesu, ningeomba ufanye jambo jipya ndani ya maisha yangu." Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watoto wangu wamefika mwisho. Ninaona mume wangu God do something. Au ni wale watu Mungu atatembelea leo. Praise the name of God. Biblia inasema hivi. Mstari wa 5 tafika wa 7. Kama ilivyo ahadi niliyowawekea mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Ningependa tu turudie hiyo ya B ya kwamba na roho yangu inakaa kati yenu.
Na roho yangu inakaa kati yenu.
Aya, tuseme sasa, na roho yangu inakaa kati yangu.
Na roho yangu inakaa kati yenu.
Roho wa Mungu akae ndani yako. Praise the name of God. Wacha Roho wa Mungu akae ndani yako. Jambo lolote ambalo litakuja katika mawazo yako, wacha Roho wa Mungu akakufunulie ukae ndani yake. Wacha ukae katika uwepo wa Mungu kila wakati. Ndio jambo lolote likija lisikutikize. Ukuwe na uwezo wa kujua ya kwamba kuna mtu ambaye alisema hatawahi niacha na akasema nisiogope kwa sababu roho yake iko katikati yangu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu yuko katikati yenu. Roho wa Mungu ako katikati yenu. Roho wa Mungu yuko hapa. Praise the name of God. Ninajua watu wengi wengi sana wanijui, but wacheni niwaambie kitu. Roho wa Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tusiogope, wana Masaba msiogope. Praise the name of God. Na mjaanza. Majaribu ijaanza. Majaribu itakuja. Praise the name of God. Siwatishi, lakini majaribu yatakuja. Lakini wakati majaribu yatakuja, mkae mkijua Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Na tusiogope. Na ni kitu ambacho Mungu alinena na akaweka ahadi. Nataka tukubaliane sote leo ya kwamba vile Mungu aliweka ahadi na wanawake, ataweka ahadi na wana Masaba ya kwamba he will never depart from this church. God will never depart from us. His presence will never depart from this house. Katika jina la Yesu Kristo. Twende mstari wa 6. Anaendelea kusema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, kwa mara nyingine kitambo kidogo tu. Sema kitambo kidogo. Ambia mwenzako kitambo kidogo. Mwambie tu kitambo kidogo tu. Ule utukufu ulikuwa unauona, Mungu ataubadilisha. Praise the name of God. Mungu anaenda kubadilisha ule utukufu ulionekana wa kwanza. Yale mavazi ya aibu nilikuwa nimevaa ya kwanza, ni kitambo kidogo tu. God is going to change it. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataenda kunibadilishia ule utukufu watu waliuona, ule utukufu watu waliuona wakaudharau, ni kitambo kidogo tu. God is going to change it. Anasema ya kwamba kitambo kidogo tu nitatikiza hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Twende 7. Nami nitatikiza mataifa yote na vitu vyote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kuna nafasi hapo inanifurahisha. Inasema na vitu vyote. Hebu sema vitu vyote. Sijasikia. Sema vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wetu ni mkuu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na tulianza kusema ya kwamba Mungu alitumana na neno lake, na kwa sababu aliongea na watu ambao aliwajua, na akasema ni nani aliyebaki katika nyumba hii ambaye anaweza toa ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza toa ushuhuda? Kwa mfano hapa kuna watu ambao wanaweza toa ushuhuda wa Mama Mesha. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Kuna watu wanaweza nitolea ushuhuda, si ndio? Kwa hivyo nikija hapo niwe ninaogopa sana.
Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaweza kukutolea ushuhuda. Teacher, kuna watu ambao wanaweza kukutolea ushuhuda ya mahali ulitoka na mahali uko. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, je, wakati unaona utukufu ambao uko sasa, si unaonekana si kitu? Praise the name of God. Lakini leo mimi nimekuja na neno njema katika mioyo yetu ya kwamba Mungu anaenda kugeuza utukufu, anaenda kutubadilishia utukufu mwingine, na ataenda kutikisa mbingu na vyote ambavyo vinavyotamaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema vyote vitamaniwavyo na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hapendi kuwa mtu mkubwa? Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu hii iwe mara yangu ya mwisho kuja Kitale kwa gari. Bwana Yesu asifiwe. The next time I'm coming, ninaambia Mungu nikuje vingine. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulitembea pale Lamu. Sijawahi ingia ndege siku moja. Lakini hiyo siku bwana wangu akaniambia utaenda na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hivi vitu tunaonanga Facebook, they are real. Vitu vingine inakuanga real. Ushaenda mpaka unasikia ushikilie mwenye ako hapo mbele yako na unapiga nduru peke yako mpaka unaonekana uko mshamba kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona wakati nilishuka, niliambia ukiwa huko juu unaweza tubu, unaweza tubu na uko karibu huko. Sio unasemanga Yesu yuko mbinguni. Lakini ukiwa huko unaweza tubu mpaka usikie Yesu asikii. Utubu makosa. Na unajua pande ile kwetu inapita kwa bahari. Kwa hivyo unaweza tubu, unajua ikianguka haitachomeka, ikianguka itaingia kwa maji. Ikiingia kwa bahari ni katikati. Sijui mimi nimekaa Mombasa, sijui kuogelea na siingiangi baharini. Bwana Yesu asifiwe. So I just pray God to change my calendar.
Amen.
Praise the name of God. And because of that, ndio maana niliambia Mungu anipe ujumbe ya kusindikisha ujumbe wa Daddy, ya kwamba Mungu afanye jambo jipya katika maisha yetu. Wacha Mungu atubadilishie maisha yetu. Wacha vile utukufu tulioonekana nao, Mungu akatubadilishie utukufu mwingine, na vyote ambavyo tunavitamani vikapate kuja kutukujia kwa jina la Yesu. Praise the name of God. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Bwana. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu wetu. God is able. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nami nitatikiza mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zetu ambazo zimekaliwa na wale watu, wale ambao hawamuogopi Bwana, watoto wetu ambao wako nyumbani hawapati kazi kwa sababu kuna watu wametumia njia isiyo nzuri, na watoto wetu wako na kila stakabadhi zote za kupata kazi, si wanaenda kuziamkia. Tutaenda kuzipata katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anaenda kutikisa mataifa. Wale wafalme watatuita, watasema sasa imepatikana nafasi ya mtoto wako kwenda kuchukua hiyo kazi, kwa sababu Mungu atakuwa ametikisa taifa. Praise the name of God. Ni vyote ambavyo vinatamaniwa vitakuja. Vyote ambavyo tunavitamani vitakuja. Ni nini ambacho umetamani kwa muda mrefu? Ni nini ambacho umetamani kwa maisha yako? Nini ambacho umetamani kwa familia yako? Nini ambacho umetamani kwa Mungu? God is going to do it. Praise the name of God. Bwana ataenda kuitikisa mahali iko, na ataenda kuifichua mahali shetani aliificha, na utaenda kuipokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu awabariki sana. Karibu dada.
Nataka umuone Habakuki akipanda ngazi. Umemwona? Aliambiwa afanye nini? Shuka haraka, andika jozi, na usiandike na herufi ndogo, uandike na herufi kubwa yenye ambao mtu anayepita atasoma. Oh, haleluya! Leo mimi nimeandika. Kama wewe hukuandika, mimi nimeandika. Sababu hii ni thibitisho, ni hakikisho yale Bwana anayasema anaja kutimiza. Na baraka zangu ni zangu, baraka zako ni zako. Kama kuna maadui, tutanawaambia shame on you. Bwana ni mwaminifu. Utukufu mrudie sasa na hata milele. Natamani, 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 nasema natamani kukuona na huo utukufu katika jina la Yesu. Utukufu ambao uko si kitu, hii ni ka utukufu, lakini utukufu wa mwisho hautaweza kuunyamazishia. Naomba kwa kazi yako Bwana akupe huo utukufu. Naomba kwa nyumba yako Bwana akupe huo utukufu. Naomba kwa mwili wako Bwana akupe huo utukufu. Naomba, naomba, naomba lolote unalohitaji lipokee katika jina la Yesu. Nakumbuka kwa ujumbe ambao tulikuwa nao watering service, si mnakumbuka ibada yetu ya maji? Kuna mambo nilisema hapa Bwana atafanya, na nikasema hivi, wewe mama, kama umekaa ukingojea, anza kununua ile vitu ya kungojea, sababu Bwana anaenenda kufanya. Na nikasema bila uoga, kama kumiscarriage imekuwa mingi, tulisimamisha katika jina la Yesu. Na ninasema ya kwamba jamani, ilikuwa mwezi ngapi? Si ni mwezi hii? Nataka ningoje miezi ngapi? Miezi 5. Elizabeth alisema hivi ndivyo, aha, si unatamka hivi ndivyo Bwana alivyofanya wakati alipokuja kutuangalia ili atuondolee aibu zote. Huyu mama ni shuhuda anaposema there is God here in Masaba. Ni vile tu amekata, alikuwa amefika mwisho. Hata kama ni wasae wa saa hii wangelikuwa wamefukuza na kusema ninafanya kazi bure, lakini tulipoomba Bwana alikuja, Bwana alikuja, jamani, Bwana alikuja. Sasa ni mama ya watoto 3 na ilikuwa imekataa, lakini Bwana alileta tulipoomba mpaka ya mwisho akasema huyu ataitwa Bishop Joe. Jamani, ninaweka Bishop Joe ndani mwako, ninaweka roho, sisemi tu uite Joe, ukitaka shauri yako, lakini ninaweka roho ya matumaini ndani mwako katika jina la Yesu. Inua mkono wako. Bwana, ninakushukuru na ninakutukuza kwa ajili ya mambo makubwa na ya ajabu ambayo umetunenea mahali hapa. Baba, umetujazia kuendelea mbele na kuwa na imani ya kwamba aibu za kila aina Bwana unatuondolea. Utukufu mdogo mdogo si ukanzu katika jina la Yesu.